Refresh. Refresh.
Hello, what's good? We are back on your Refresh Wasafi TV. This is Alia, and of course, kabla sijaenda katika upande wa stories zetu za burudani, kama kawaida yangu lazima nianze kwanza na habari njema, and hapa nimeshikilia Infinix Note 11 Pro ambayo ipo tayari mjini, ipo sokoni. Kama umeshawahi kutumia familia ya Note series, then I'm pretty much sure utakuwa unaelewa nini nazungumzia. Ni simu moja ya kijanja kabisa. And kitu kikubwa ambacho kinanivutia katika hii simu of course ni processor yake ambayo ni G96, processor kubwa yenye uwezo wa kukufanya wewe kufungua applications nyingi uwezavyo na ukaendelea kutumia simu yako bila kugoma, bila kustuck. Kama utacheza video games, kama utakuwa uko katika applications zingine, then you could do that free kabisa bila simu yako kustuck. Ila pia nachopenda zaidi pia ni battery yake ambayo ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu, siku hadi mbili, ni matumizi yako tu, hakuna sopenda kuwa hewani. Kwa hivyo hakikisha unajichukulia Note 11 or Note 11 Pro ya Infinix ili usipitwe na mambo mazuri kabisa katika hii simu. Alright, so let's tap in sasa katika refresh leo, tukianza na story za hapa nyumbani Tanzania. Well, tumepata nafasi ya kupiga story na Frida Amani, Madam President, na amepita leo kwenye refresh. Hivi juzi kati alipata wasaa wa kualikwa Ikulu kwa ajili ya kwenda kutumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. And of course alifanya vizuri kabisa, lakini ngoma yako ya Madam President ni moja kati ya ngoma ambazo kwa upande wetu tunachukulia imekupa nafasi hizi au inakupatia nafasi kubwa kama hizi. Lengo la wewe kuandika Madam President au kuimba Madam President ilikuwa ni hilo, ila pia walimwengu bwana, katika pekenyo pekenyo zao pale ulipokuwa Ikulu kuna bahasha pale ambayo ulipewa na wengi wanahisi zile ni fedha ambazo ulikabidhiwa. Labda wewe ndo utueleze, is it true or not?
Okay. Kwa mwanzoni Madam President, target yangu personally nilijua na inaenda kwa jamii, especially mabinti wa kike. Ndio maana hata ukisikiliza ile ngoma kila ninachokisema kwamba kina target wanawake, lakini sikutegemea kama nitapata reaction kutoka kwa serikali pia. So ni kitu kizuri kwangu, yani kupata na reaction kutoka kwao, lakini target yangu kwa jamii ilikuwepo ndo hiyo, kwamba ni ngoma ambayo ni inspirational kwa jamii. Hiyo ndo ilikuwa target yangu, especially wanawake. Yeah.
Mama Samia ni mmoja kati ya mashabiki zako wakubwa na wanapenda kazi yako. Unadhani ilimfikia au alifikishiwa?
Sasa hilo swali sijui kwa kweli. Naweza kuta labda imemfikia, sasa siwezi kujua. Nahisi labda pia kafikishiwa. Unajua watu wakiona kitu kizuri na kikawavutia na wao wa karibu wanaweza wakampelekea mama kwa aangalie aione, au labda mama, kwa sababu naamini mama ana maisha ya kawaida pia. Kuna vitu anavyofanya nyumbani na nini, anaangalia TV zetu. Na hii sina uhakika kwa sababu okay, tukimfuatilia mama utarealize mama huwa ni mfuatiliaji. Ndio maana tunakuta labda kitu kimeenda mtandaoni anaweza akakizungumzia hata kwenye speech zake na nini. So maybe ilimfikia au alipelekewa, sina uhakika. Yeah.
Hongera, sio jambo la kawaida rais kukusogelea na kukupa mkwanja.
Wewe umejuaje ni mkwanja bahasha tu ile? Ila kweli, yeah, sio la kawaida.
Ni kiasi gani cha fedha au ilikuwa ni cheki ile?
Ile sio fedha. Ile ni zaidi ya fedha. Yeah. Sitosema ni nini lakini zaidi ya fedha.
Lengo la kukutafuta au kukufuata kutaka kujua undani wa ile bahasha ya kaki.
Hawezi, unajua zawadi waga hazisemwi ni nini.
Wala hahitaji ni shilingi ngapi imetumika kwenye zawadi. Wala nini. Sasa na ile ni zawadi yangu kubwa sana. Ukienda kwangu, ungekuwa tumefanya interview nyumbani, ukiingia tu unakutana na ile bahasha iko pale imebandikwa ukutani vizuri tu, inang'aa, inapendeza. So ni zawadi. Kwa siwezi nikakwambia ni kitu gani, lakini ni zawadi ambayo ni kubwa na ni kwenye historia ya maisha yangu. Yeah.
I feel like Mama Samia. Kwenye rap game, mini madam president, head of the government. Naongea na residents. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia.
Alright, lakini pia kitu kingine tunafahamu kwamba Frida Amani pia ana ndoto ya kuwa kiongozi hapo baadaye, which is a very good thing, yeah? Ila sasa huu muziki unaofanya, muziki wa rap, na dunia sasa hivi ni utandawazi, vitu vinavyoenda sasa hivi, kuanzia kwenye mavazi, performances zenu kama wasanii, kujiweka, stunts za hapa na pale. I'm just trying to think, inawezekana? Do you think inaweza ikakutengenezea picture nzuri labda baadaye ili kuweza kupata hiyo nafasi ambayo unaitaka ya uongozi, au hauhisi kama itaenda kukuharibia kwa upande wa pili? For example, Mheshimiwa Rais akitaka kukuteua, then don't you think your background itakuwa ni kikwazo?
Unajua mpaka kiongozi anakuwa kiongozi ni kwamba ni mtu wa kawaida, ameishi maisha ya kawaida na anajua maisha ya kawaida na anavyokuwa. I'm allowed to make mistakes. Naruhusiwa kabisa kukosea, na ninavyokosea najifunza ili hata nikisema kitu fulani kisifanyike hivi, watu kina make sense kwao, kwa sababu yes, huyu ameshakifanya hivi. Viongozi sio kwamba ni watu ambao hawakosei, hawana sijui nini, ni watu wa kawaida ambao wamepata nafasi ya kutangulia kuwatambulisha watu wengine. So naomba Mungu anisaidie nisijiingize, nisiwe kwenye vitu ambavyo vitachafua brand ninayotaka kuiweka. Lakini pia ninaelewa kwamba mimi ni binadamu wa kawaida, so hivi vitu naweza nikakuhusiana nazo. Unajua unaweza ukawa haujataka kufanya kosa, lakini ukawa umezungukwa na mtu mwenye kosa, so still unaweza likaonekana kosa. Ndio maana unaweza, zamani tulikuwa tunaambiwa usitembee na mtoto yule, aufanye anavyofanya, lakini iko ile around pale. So mimi ni mtu ambaye ni kwenye industry najifunza, na sitaki kusema kwamba ni mtu ambaye sitakosea au make mistakes, but hiyo ni moja ya njia za kunifanya mimi kuwa bora kwenye ninachokifanya. Alichozungumza spika wa bunge kilinikaa sana akilini. Alisema miziki ya kufokafoka, akati ananitambulisha miziki ya kufokafoka, naamini mnavyoendelea kuifanya mtatufanya na sisi wazee wenu tuielewe. So ile ni statement kubwa sana, ni nafasi kwamba tunavyozidi kupata hizi nafasi ndivyo ambavyo watu watazidi kuelewa kitu tunachokifanya. Na rap inawezekana ilikuwa ina jicho fulani, lakini sasa hivi unaitazama pia kwa jicho lingine. Hivi vitu vinawezekana. Tumezoea kweli wanaingia, lakini wanaoimba mara nyingi sana sana sio tu kuimba, kuna aina fulani ya muziki ambao tumeuzoea, lakini kumbe unaweza ukatengeneza kazi fulani na ukaingia pia katika age fulani. Unaelewa? So ni kitu ambacho nilikuwa inspired sana kufika pale, nika experience, nikaona kazi inavyofanyika.
Endelea kutumia mafuta ya Radiant, of course, popote pale ulipo, ndo mafuta ambayo yanastahili nywele zako. Trust me, haya ni mafuta ambayo yana ubora wa hali ya juu. You will never go wrong ukiwa unatumia mafuta ya Radiant, trust me. Ngozi yako kuwa kavu, sijui mba, chawa, nywele kukatika, nywele kuwa ngumu, matatizo yote hayo ya nywele, solution ni mafuta ya Radiant. Yanapatikana maduka yote, saluni zote Tanzania nzima kwa bei sawa na bure. Ila pia tumalizie na Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Wanakupatia mambo super pekee na wanakuambia kwamba sasa dunia ipo mikononi mwako na uwezo wa kuleta mabadiliko yapo ndani yako. Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili kuzidi kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.